Katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord, church. Amen. Namwalika chairman hapa tunongozane kidogo. Chairman wa project, tafadhali. Otherwise, Bwana wabariki sana kwa kazi ambao mmefanya. Asante, Bwana asifiwe. Pongezi kwetu na shukurani kwa Bwana kwa kutupatia uwezo na upendo wa kufanya hivyo. Tuko na shilingi 36,000. Pigie Bwana. Tuko na shilingi 36,000. Nimefahamishwa na chairman ya kwamba kuna watu ambao walijiandikisha na bado hawajafikisha. Tunawauliza tu kwa heshima uweze kuleta pledge yako kwa sababu uliahidi, na Mungu wa uzima atakubariki. Leo mnasikia tuko na tatizo kidogo, ni kwa sababu ile amplifier ambayo tumekuwa tukiazima. Niliuliza mwenye ambaye amekuwa akituazimu hiyo amplifier, akaniambia iko kazi. Jumapili tulipewa kingine ambako hakukuweza kufanya kazi mzuri, kalikuwa kanapata joto sana kwa sababu nguvu zake haziwezi kupelekana na ile yetu, na hili tatizo linafika mwisho. Blessed be the name of the Lord. Hilo tatizo linafika mwisho kwa sababu tutajitolea, na sio hapa tu, kuna mambo mengi ambayo nyumba ya Bwana inahitaji, na sisi ndiye Bwana atatumia, na kwa hivyo usibaki nyuma, usiondoe katika utumishi wowote katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Amen. Naomba tukasimame kwa miguu yetu, tayarisha sadaka yako. Watoto, kama ingewezekana wawekewe chondo upande moja moja na upande mwingine mwingine, ingekuwa sawa, wasikongamane upande moja. Ushers, mnanisikia? Naona hapa kuna chondo mbili, ama moja iwekwe pale tafadhali. Asante, asante Mama Shiko. Kwa hivyo watoto mtaweka kwa upande huu, mtaweka hapa. Songesha mwisho kabisa. Songesha tu. Songesha hii hapa. Hapo hapo na ile ingine. Na ili tupatie watu nafasi bila kusongamana sana. Baada ya maombi haya nitakuuliza ulete sadaka zako ya kirisha hapa, na baadaye urudi katika kiti chako. I want us to do things differently today. Utakaporudi kwa kiti chako, start pleading the blood of Jesus. Katika hicho kiti chako na mahali umesimama, start pleading the blood of Jesus Katika anga ya kanisa hili. Anza kunena damu ya Yesu Kristo kwa hewa ya kanisa hili. Nena damu ya Yesu Kristo juu ya watoto walio hapa, wamama walio hapa, wazee walio hapa. Nena damu ya Yesu Kristo katika madhabahu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wa rehema, tuko mbele zako kwa neema yako. Mikononi mwetu tumeshika sadaka zetu na tuko na furaha tunapoziakilisha mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ukasipokee kutoka katika mioyo yetu, kwa maana ulitupa kile ambacho kilikuwa ni kikuu sana. Maana Yesu Kristo aliyemwaga damu msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa yetu, na katika kuamini dhambi zetu tumeoshwa, dhambi zetu zimefunikwa, na neno linasema kubarikiwa ni yule ambaye dhambi zake umesifunika na hutakumbuka tena. Ninaomba wasiokujua Bwana ujuane na wao, wasiofahamu kuu na nguvu na uweza wa damu ya Yesu Kristo wasaidie kufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Tunapofanya hivi Bwana, naomba kibali mbele zako, sadaka zetu zikakubariki na unyoshe mkono wako wa baraka na heri. Baba wetu na Mungu wetu, tubariki. Ninaomba haya na tunaamini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwenye madhabahu. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood, precious blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the blood. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Imo Yesu ina nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damu hiyo ya Yesu ina nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damu hiyo ya Yesu inaweza, weza. Damu ya Yesu inaweza. Damu hiyo inaweza. Damu ya Yesu inaweza. Damu ya Yesu. Plead the blood of Jesus. Plead the blood of Jesus. Plead the blood of Jesus. Nena damu ya Yesu kwa kiti chako. Nena damu ya Yesu mahali umesimama. Nena damu ya Yesu katika anga. Nena damu ya Yesu juu ya watoto walio mahali hapa. Nena damu ya Yesu juu ya wazee walio hapa. Nena damu ya Yesu juu ya wasichana walio hapa. Nena damu ya Yesu juu ya vijana walio hapa. Nena damu ya Yesu juu ya wazee walio hapa. Nena damu ya Yesu juu ya anga ya kanisa hii. I speak the blood. I speak the blood. The blood of Jesus Christ. The blood that speaketh better things than the blood of Abel. Nanena damu ya Yesu juu ya mama aliye hapa. Nanena damu ya Yesu juu ya mzee aliye hapa. Nanena damu ya Yesu juu ya kijana aliye hapa. Nanena damu ya Yesu juu ya msichana aliye hapa. Katika jina la Yesu. Nanena damu ya Yesu juu ya watoto wetu. Nanena damu, nanena damu, nanena damu, nanena damu, damu ya Kristo Yesu, damu iliyo na nguvu ya kuvunja kila nguvu za giza, damu iliyo na nguvu kinyume na mipango ya kuzimu. I plead the blood. Nanena damu ya Yesu katika anga ya kanisa hili. Nanena damu ya Yesu katika anga ya kanisa hili. Nanena damu ya Yesu katika anga, hewa ya kanisa hili. Nanena damu, nanena damu, nanena damu, nanena damu ya Yesu juu ya madhabahu haya. Ninanena damu. Hey, mighty God, makosa bayande Mesaya. Nena damu, nena damu, nena damu, nena damu ya Yesu juu yako, nena damu ya Yesu juu yako. Jizingire na damu, jizingire na damu, jizingire na damu. Oh, shadarabasi. Hey, mighty God, mighty God. I pray the blood of Jesus upon the floor. I pray the blood of Jesus upon our instruments. Nena damu ya Yesu. Nena damu ya Yesu. Nena damu ya Yesu juu ya madhabahu haya. Nena damu ya Yesu juu ya pulpiti hii. Nena damu ya Yesu juu ya anga. Damu iharibu kila kazi ya kuzimu. Damu ikaharibu kila mipango ya shetani. Therefore the blood is against you. I give you praise, God. I give you glory. I exalt the holy name, mighty God. In the mighty name of Jesus. Nataka, nataka damu ya Yesu. Nataka damu ya Yesu. Moyo wangu upone. Nataka neno la Bwana. Nataka neno la Bwana. Nataka neno la Bwana. Moyo wangu. Inua mikono yako. Karibu Yesu, karibu.
Mwambie karibu Bwana. Hey, moyo wangu nataka uwepo wako, nataka uwepo wako, nataka uwepo wako, moyo wangu Bwana. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu. Nataka kumwona Yesu, nataka kumwona Yesu, nataka kumwona Yesu, moyo wangu. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu pone, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, moyo wangu upo. Karibu Baba, karibu, karibu Baba, karibu, karibu Baba, karibu, moyo wangu. Shendelele basala buri mama zika. Shendelele basala baba yandelele bosa. Shendelele mazikara baba yandelele zaya baba shea. Zelele bayandelele bosa. Shetele mama yandelele bosa ya baba yandelele kayande. Rikatara mama zikiri babu ya mama yandelele. Ulilelele ntose para mama. Linelele moshi ala bayandelele zikaya. Riketele babu kusala mama yandelele zaya. Let the water flow, let the water flow. Let the living water flow, let the living water flow. Let the living water flow, let the living water flow. Have your way, Holy Spirit, have your way, have your way. Holy Spirit, have your way, Holy Spirit, have your way. Holy Spirit, have your way, have your way, Holy Ghost. Glory, glory, glory. Glory in the highest. Glory in the highest. Glory in the highest, Lord. We give you praise, we give you glory. Thank you, Father. Baba, kwa jina la Yesu, twatulia mbele zako Mfalme, na tunakuheshimu. Tunajua hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe Baba wahitaji sifa zetu, wahitaji kuinuliwa nasi. Daudi akasema, moyo wangu muhimidi Bwana, na chochote kilicho ndani yangu lihimidi jina la Bwana, na usisahau faida zake. Moyo wako uhimidi Bwana sasa. Wacha moyo wako uhimidi Bwana, wacha moyo wako umhimidi Bwana. Usisahau faida zake kwa sababu ni kuu. Jina lako Bwana lisifiwe.
Tunakuabudu, tunakushukuru. Asante kwa neno lako. Asante kwa mtumishi wako ambao umemwandaa, umemtayarisha kwa sababu ya mioyo yetu, maana uko na kusudi. Bwana wa mbinguni amejikabidhi mbele zako, nasi tunamuinua. Tunasema Bwana, uandamane naye Roho Mtakatifu pamoja na karimani wake katika madhabahu haya, wape breakthrough, wape ushirika wa usemi, wape ushirika wa mawasiliano. Bwana, tunafungulia mioyo yetu, nena nasi watumishi wako tunasikia. Tunasema ni asante kwa kutumia, umetutumia mtumishi wako, nasi mbele zako tunampokea kwa shangwe na shukrani, kana kwamba tunapokea wewe. Hey, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila neno utakalotunenea. Sifa zote na utukufu tukupa wewe, na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu tunaomba, tunaamini na pia tunakushukuru. Amen. Inulia Bwana makofi na shangwe katika jina la Yesu. Inua shangwe juu. You have a breakthrough, you have a breakthrough, you have a breakthrough. Glory to God. Hey, piga kwa nguvu, piga kwa nguvu, piga kwa nguvu, piga kwa nguvu. Wacha makofi yako isikike mbinguni. Hey, inua sauti yako sasa. Hallelujah! Hallelujah! Hey, glory to God, glory to God, glory to God. Tazama mwenzako, mpatie high 10. Pigie 11 hivi, mwambie Yesu anakupenda na ninakupenda. Murera ikumi rĩega itwe biũ wĩkuo nawe twĩ hamwe nake. Icio nĩ cia kũmũrathima. Mpigie tena katika jina la Yesu. Wacha isikike kama ni ngwa. Unajua ngwa? Wacha isikike ikisema pap. Aha, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Sasa siinulie Yesu tano hiyo. Inulia Yesu tano hiyo. Tano, nasema tano. Ipige pamoja. Pa, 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 pa. Blessed be the name of the Lord. May God bless you. Kabla hujachukua kiti chako, siku ya leo tuna mgeni na ambaye ni mtumishi wa Mungu. Ninampenda kwa sababu ninamjua. Blessed be the name of the Lord. Yeye ni mchungaji wa kanisa moja la makanisa letu ya kanisa lake linaitwa Oasis, branch ya Oasis kama sijakosea, kutoka local church ya Langalanga Nakuru. Na yeye siku ya leo ndiye atakayetuletea neno la Mungu. Hata kama mnaona vile alivyo ni mkubwa. Ambia mtu ni mkubwa. Huyu mama ambaye ameketi mbele zetu, ninamuuliza tu asimame. Hiyo dada amesimama mbele zetu, ako na degree tatu. Degree tatu. Kuna dada alikuwa anataka kupiga makofi, tukakukataza. Piga dada, ukisikia utapiga, usizuie na mtu. Ako na ile inaitwa undergraduate degree ya kwanza, ako na ile inaitwa master, hata hiyo pigia makofi. Na pia ako na ile inaitwa Doctor of Philosophy ama doctorate. Yeye si daktari, lakini yeye ni msomi. Juu ya hiyo, yeye ni mhubiri. Na kwa hivyo ninaposimama hapa, niko na heshima sana kwake. Amen. Ninapomlete kwetu na ili atugawie sehemu kidogo. Ninajua ni sehemu kidogo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibisha pamoja nami Pastor Dr. Ruth Gikonyo. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Pengine hamkusikia majina yake vizuri. Anaitwa Pastor Dr. Ruth Mwihaki Gikonyo. Tupigie Bwana makofi kwa sababu ya mtumishi wa Bwana. Namkaribisha ndugu yetu Erastus Mwareri, wataandamana na wamama. Tuinuke tufanye kazi hii katika jina la Yesu. Wamama, Bwana asifiwe.
Na ukisikia uko tayari, kimbia hapa. Ninakupa ruhusa. Amen. Nani yuko tayari? Just run here. Kama unasikia unaweza kukalimani. Karibu ndugu yetu. Mama, may God bless you. Fire up.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ndahoya mũikare thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nimeomba mketi katika jina la Yesu.
Njĩtagwo Pastor Ruth Gikonyo
Naitwa Pastor Ruth Gikonyo
na ndungataga kanitha wa Full Gospel Nakuru Town,
na huwa nahudumu kanisa la Nakuru Town,
na nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia.
na nampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa.
Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Reverend Kahure and Mrs. Kahure,
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Reverend na Kahure pamoja na Mrs. Kahure.
nĩ aciari akwa,
Ni wazazi wangu,
na rĩrĩa ndĩ mbere yao
na wakati niko mbele zao
no kũnyihanyihaga
huwa nanyenyekea
nĩ tondũ mandutĩte maũndũ maingĩ
kwa sababu wamenifunza mambo mengi
ndĩ mũyuthi
nikiwa kijana
kũrĩa Naivasha Town.
kule Naivasha Town.
Amekuwa patron wangu
Nĩakoretwo mũtongoria wakwa wa youth,
wa yuthi, amenifundisha maombi
nĩathomithĩtie ũhoro wa kũhoya
na amenifundisha kumwogopa Bwana.
na nĩandutĩte kwĩtigĩra Ngai.
I'm proud of you, Dad and Mom.
Nawashukuru na nafurahia kwa sababu yenu,
Na ngacokeria Ngai ngatho
na namshukuru Mwenyezi Mungu
nĩ tondũ wa ũtongoria wa kanitha ũyũ,
kwa sababu ya uongozi wa kanisa hili,
nĩ gwĩtĩkĩra njũke gũkũ
kwa sababu ya kunikubalia niingie hapa
na nginya ngithie magũrũ njukua-inĩ ĩno.
na nilete neno la Mungu katika jukwaa hii.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Koguo niĩ ndĩ ũmwe wanyu
Kwa hivyo mimi ni mmoja wenu
tondũ ndereirwo
kwa sababu nimelelewa tu
gũkũ taũni na ngekĩra ũhiki kuo
hapa town, na hata nikaoleka tu pale,
na ngĩcoka ngĩthiĩ Naikuru.
na kisha baadaye nikaelekea Nakuru.
Koguo ndĩ ũmwe wanyu.
Kwa hivyo mimi ni mmoja wenu.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩracokeria Ngai ngatho
Namshukuru Mwenyezi Mungu
nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa kwandĩkĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo.
kwa sababu ya majina yangu kuandikika katika kitabu cha uzima.
Jesu erire arutwo ake
Yesu akawaambia wanafunzi wake
atĩ matigakene nĩ tondũ nĩ maratha ndaimono na ikamathĩkĩra,
eti wasifurahie kwa sababu ya kutawala mashetani na pia na kuwa,
no makene nĩ tondũ marĩtwa mao ma ibuku-inĩ rĩa muoyo.
lakini wafurahie kwa sababu majina yao yameandikika katika kitabu cha uzima.
Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
Pia hiyo ndiyo furaha yangu asubuhi ya leo,
atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩkĩkĩte ibuku-inĩ rĩa muoyo.
eti majina yangu yameandikika katika kitabu cha uzima.
Narĩo rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa ndĩ mbere ya Ngai,
Na hii ndiyo ombi langu nikiwa Mungu,
atĩ rĩrĩa atheru makaingĩra,
ati wakati watakatifu wataingia,
Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho.
eti Bwana Mungu naomba niwe mmoja wao.
Ndikwenda gũkaina narĩ korwo nĩ ndoĩ,
Sitataka kuimba kwa kama ningelijua,
kana woi woi ngũgĩka atĩa,
ama woi woi mimi nitafanya nini?
nĩ tondũ rĩu nĩ ndatigwo.
Eti kwa sababu mimi nimeachwa,
Nĩkĩo ndĩrahoya Ngai
ndiposa namuomba Mungu anisaidie,
andeithie ndũe mbara njega ya wĩtĩkio
aniongezee imani
na ngarĩkia ta Paul, na ndĩkie ta Paul. Na praise the name of the Lord.
na niwe kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwĩna kiugo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa,
Kuna neno ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu
na Roho Mũtheru nĩ ekĩrĩte ũira ũhoro ũcio nĩ tondũ nĩ njiguire nĩ kĩhutĩtio mũno,
na Roho Mtakatifu ameweka muhuri kwamba kwa sababu nimelisikia neno hilo limetajwa sana.
nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njũkire tũkĩhoya rĩu ũguo nĩguo tũkũhoyaga,
Kwa sababu wakati nilikuja, wakati tulikuwa tukiomba, tuliomba hayo mambo
na ndacokeria Ngai ngatho,
na nikamshukuru Mwenyezi Mungu,
ndamenya ũguo nĩguo Roho Mũtheru arenda tũigue rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
na nikajua kwamba hapa ndiko Roho Mtakatifu anataka tuwe siku ya leo.
Taito ya kiugo gĩakwa,
Kichwa cha ujumbe wangu,
lifting up of the bent down.
This is my title, that lifting up of the bent down.
Kuinua
Kuinua, kwambararia arĩa mainamĩte thĩ
Kuinua walioinama chini
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu.
Na nĩ njĩtĩkĩtie tũkiuma gũkũ
Na ninaamini kwamba tukitoka hapa,
arĩa mainamĩtio gũtiramakania nĩkĩĩ gĩkũinamĩtie,
walioinamishwa, haijalishi ni nini inayokuinamisha,
no Jesu nĩ egũka gũkwambararia
lakini Yesu anakuja kukuinua
na akũ straighten
na akuweke laini,
nĩgetha ũrũgame wone mbere
ndiposa usimame na uone mbele katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩrenda tũhingũre Bibilia citũ
Na ningeomba tu ufungue Biblia zetu
thĩinĩ wa Luka 13 mũhari wa 10.
katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 10.
Luke chapter 10, Luke chapter 13 verse 10 through verse 17.
Luka 13 mstari wa 10 mpaka 17.
And I want our brother to read in Swahili.
Na ningeomba ndugu yangu aombe kwa Kiswahili. Luka 13 mstari wa 10. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponye katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye na uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahia kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Mstari wa 18.
Na fikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Nĩtũigua kiugo kĩa Ngai.
Tumesikia neno la Mungu.
Jesu akĩbundithia mũthenya ũmwe kwarĩ mũthenya wa thabatũ sinagogi-inĩ.
Yesu wakati mmoja alikuwa akifunza katika siku ya Sabato katika sinagogi.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩ mũtumia
Neno la Mungu linasema eti kulikuwa na mama
aikarĩte mĩaka 18
alikuwa ameishi miaka 18
ainamĩtio nĩ ngoma,
kama amepindana, amepindishwa na shetani.
atũrĩte ainamĩte mwaka ũmwe nginya mĩaka 18.
Aliishi kama ameinama mwaka mmoja mpaka miaka 18.
Mũtumia ũyũ atũrĩte ainamĩte,
Mama huyu aliishi kama amepindana,
ndangĩahotire kũrora mbere,
hangeweza kuona mbele
ona ndangĩahotire gũ-communicate wega.
kwa sababu hangeweza kuzungumza vizuri.
Arĩ na thĩna mũingĩ nĩ tondũ atũrĩte ainamĩtio.
Alikuwa na shida nyingi kwa sababu aliishi kama ameinama.
Na Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Jesu akĩbundithia,
Na Biblia inasema wakati mmoja Yesu akifunza,
Jesus notes that this woman, she was bent over.
Yesu akaona kwamba huyu mwanamke ameinama.
We are told that she had been suffering from this infirmity for 18 years.
Na tumefahamu kwamba amekuwa katika shida hii kwa miaka 18.
An evil spirit was responsible.
Na mapepo ndio alikuwa amemuinamisha.
Imagine being bent for 18 years.
Wakiwa wamemuinamisha miaka 18.
Atũrĩte ainamĩte.
Aliishi kama ameinama.
Nĩ ũrona mũndũ ũinamĩte
Umeona mtu mwenye amepindana
na ti kwenda,
Na si kupenda kwake,
no nĩ ndaimono ĩtũrĩte ĩmũinamĩtie.
lakini ni pepo amesababisha apindane.
Ndangĩahotire kuona mbere wega
Hangeweza kutazama mbele vizuri
nĩ tondũ atũrĩte ainamĩte.
kwa sababu aliishi katika hali ya kupindana.
Ndangĩahotire kũhiũha
Kisha
nĩ tondũ nĩ ainamĩte.
kwa sababu alikuwa amepindana.
Nĩ ũrona njĩra-inĩ ona nĩ thĩna mũno tondũ angĩehũgũrire arehũgũra o ainamĩte.
Hata akiwa kwa barabara akitembea, hata kupinduka alikuwa akipinduka kama ameinama.
Mũtumia ũcio Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, atũrĩte ainamĩte.
Na hapo Biblia inasema aliishi katika hali ya kupindana.
No mũthenya ũmwe Jesũ agĩthiĩ sinagogi-inĩ,
Kwa hivyo siku moja Yesu akaenda katika sinagogi,
nake Jesũ akĩmuona,
na Yesu mwenyewe akamuona, akamrehemu,
akĩmũiguĩra tha, ona akĩmũnotice.
akamfahamu.
Andũ angĩ andũ nĩ mamũmenyerete, ona ndarĩ na rĩtwa.
Watu walikuwa wamemzoea, hata hakuwa na jina.
Arĩa mamuonaga mangĩamwĩtire mũtumia ũinamĩte kana mũndũ kĩonje.
Waliomuona walimuita mama aliyepindana.
Ndarĩ na rĩtwa, etagwo mũtumia mũinamu,
Hakuwa na jina, aliitwa mama aliyepindana,
etagwo mũinamu.
aliitwa pindana.
Niĩ ndiũĩ nĩ marĩtwa marĩkũ ũretwo, ndiũĩ nĩ hali ĩrĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera,
Hatujui, hasijui ni majina gani umepewa, sijui ni hali gani umepitia,
no ũkainamio nĩ hali ĩyo ũragerera.
lakini katika hali hiyo ya kupindana yenye unapitia,
No nĩ kũrĩ Jesũ.
lakini kuna Yesu.
Bibilia yugaga nĩ arĩ maitho na nĩonaga.
Na Biblia inasema kwamba tunamuita na anakuja.
Nĩ arĩ maitho, ana macho na yeye huona,
Oh, ena maitho na nionaga,
ana masikio na anasikia.
ena matũ na nĩaraigua.
Kwa hivyo yale majina ambayo umebandikwa na watu
Ũguo marĩtwa marĩa wĩtĩtwo nĩ andũ,
ama katika ile hali ambayo umekuwa ukipitia,
ona wĩra-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgerera,
yeye amekuwa akiona.
we nĩonaga.
And I want to assure you this afternoon
Ndĩrenda gũkũhakikishĩra hwaĩ-inĩ wa
that this is your day.
ati kwamba si ni siku yako.
Jesu nĩ agũkũinamũra.
Yesu atakuinamusha.
Gũtikũmakania wĩinamĩte mĩaka ĩigana,
Haijalishi kiasi cha miaka ambayo umepindana,
no Jesu nĩ aroka gũkũinamũra.
lakini Yesu anakuja kukufanya unyooke.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Jesu akĩnotice,
Na Biblia inasema Yesu akatazama,
akĩona mũtumia ũyũ nĩ athĩnĩkĩte ihinda inene,
akaona huyu mama ametaabika miaka mingi, akamtazama, akamrehemu.
akĩmũrora, akĩmũiguĩra tha. Ndarĩ na rĩtwa.
Hakuwa na jina.
Ithuĩ tiguo twathoma Bibilia atĩ eretwo mũtumia, atĩ nĩ harĩ na mũtumia
Si ndivyo tumesoma katika neno la Mungu? Eti kwamba kulikuwa na mama
watũrĩte ainamĩte, ainamĩtio nĩ ngoma mĩaka 18.
alikuwa ameinamishwa na mapepo miaka 18.
Si tumesoma hivyo katika Biblia zetu? Koguo Bibilia ĩrauga atũrĩte mũtumia watũrĩte.
Biblia inasema mama aliyeishi kama mjana.
Hĩndĩ ĩrĩa ũragerera maũndũ-inĩ,
Wakati unapitia katika mambo,
hĩndĩ ĩrĩa wĩ werũ-inĩ, no wage rĩtwa rĩa gwĩtwo
wakati uko katika jangwa, unaweza kosa jina la kuitwa
nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera.
kwa sababu ya hali ambayo unayopitia.
Hĩndĩ ĩrĩa biacara yaku ĩragwa,
Wakati biashara yako inaanguka,
andũ no makweherere.
watu wanaweza kukutoroka.
Hĩndĩ ĩrĩa ũragerera mũrimũ-inĩ,
Wakati unapitia katika hali ya ugonjwa,
andũ no makweherere na marigwo nĩ rĩtwa rĩaku.
watu wanaweza kuondokea na washindwe hata na jina lako.
No nĩ kũrĩ Jesũ ũtũroraga agoka.
Lakini kuna Yesu akikutazama na kutendea mambo mazuri.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩraimagine mũtumia ũcio akĩgera gũkũ Karagita,
Hebu tafakari huyo mama akipitia hapa Karagita.
na haha hena gacĩra kega kuma stage kwambata haha.
Hapa kuna barabara nzuri ya kutoka stage kupanda.
Mũtumia ũcio akorwo nĩ wa gũkũ Karagita,
Huyo mama awe ni wa hapa Karagita.
ageragĩra rũcinĩ agaikũrũka ainamĩte,
Asubuhi anateremuka kama ameinama.
hwaĩ-inĩ akambata ainamĩte,
Jioni anapanda kama amepindana.
rũcinĩ rũrũ rũngĩ agaikũrũka ainamĩte,
Asubuhi ifuatayo pia anateremuka kama amepindana.
hwaĩ-inĩ akambata ainamĩte.
Jioni anapanda kama amepindana.
Mĩaka 18.
Miaka 18.
Nginya akagĩrwo rĩtwa
mpaka jina inapotea
nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ageragĩra, nĩ tondũ wa situation-inĩ ĩrĩa arĩ, akĩagĩrwo rĩtwa.
kwa sababu ya hali anayoipitia, kwa sababu ya hali aliyoko, hata jina ikakosekana.
Hĩndĩ ĩrĩa ũragerera moritũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtanio nawe,
Wakati unapitia katika hali ngumu, hakuna yeyote anaweza taka kuitanishwa na wewe, lakini kuna Mungu mbinguni
no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na nĩ kũrĩ Jesũ mwega ũtwendete.
na kuna Yesu mzuri ambaye anatupenda
Hĩndĩ ĩrĩa andũ matarenda gwĩtanio nawe,
na ambaye anapenda hata kuitanishwa na wewe.
hĩndĩ ĩrĩa andũ marakũraihĩrĩria
Wakati watu wanakupotelea
nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo, nĩ kũrĩ Jesũ ũnoticaga na ndaragia mũndũ.
kwa sababu ya shida ulionayo, kuna Yesu ambaye anafahamu na haulizii mtu.
Ona athiĩ hekarũ-inĩ rĩ, ona rĩrĩa akinyire sinagogi-inĩ rĩ,
Hata wakati alifika katika sinagogi
ndoririe mũhunjia.
hakuulizia mhubiri.
Si kulikuwa na priest?
Si kulikuwa na mhubiri?
Si kulikuwa na priest huko? Lakini hakuuliza priest.
Ndoririe mũthĩnjĩri Ngai.
Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, akĩrora, akĩnotice, akĩrora, akĩnotice nĩ harĩ mũndũ ũrabatara kũinamũrwo
Biblia inasema akatazama, akafahamu, akatazama, akafahamu. Kuna mtu ambaye anatakikana ainamishwe
nĩ tondũ nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ.
kwa sababu anatufahamu na majina yetu.
Ndarabatara kũũria we wĩ ũ,
Haitajiki kuuliza wewe ni nani,
nĩ tondũ nĩ akũĩ.
kwa sababu anakufahamu.
Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, marĩtwa maitũ me moko-inĩ ma Ngai na nĩ moko mega ma tha.
Biblia inasema majina yetu yameandikika katika kiganja na iko kwenye kiganja cha Mungu.
No nĩkĩĩ gĩtũmaga Jesũ akũrore?
Na ni nini inasababisha Yesu akutazame?
Akũroraga wandĩkĩtwo guoko-inĩ gwake,
Kwa sababu umeandikika kwenye kiganja cha mkono.
akũrora ona rĩtwa rĩaku, akona arama ya mĩcumarĩ, akaririkana thĩna ũrĩa thogora ũrĩa waumire.
Akikutizama, akiona jina lako, anaona alama ya msumari, anakumbuka gharama uliotoka wewe.
Arora rĩtwa rĩaku rĩ guoko-inĩ gwake,
Jina lako liko kwenye kiganja cha mkono wake,
guoko kũhũre arama cia mĩcumarĩ.
mkono ambao ulio dungwa msumari.
Koguo akuona akaririkana ruo rũrĩa aiguire mũtharaba-inĩ.
Kwa hivyo akikutizama anakumbuka ile uchungu aliyoihisi msalabani.
No agũtige.
Anaweza kukuacha kweli?
Aririkana arĩrĩire nginya ithe,
Akikumbuka eti mpaka baba yake
akiuga Eloi Eloi lama sabakithani,
akasema Eloi Eloi lama sabakithani,
nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ithe nĩ ũndũ wa mehia maku.
kwa sababu ya kuachiliwa na baba yake kwa sababu yako wewe.
Nĩkĩo Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akinyire sinagogi-inĩ akĩnotice mũtumia ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa amũnoticire amwĩtire daughter of Abraham.
Posa neno linasema wakati alifika sinagogi akafahamu kuna mama. Wakati alimfahamu akamuita dada ya Ibrahimu.
Do you know what that means? No ũguo nĩ kuuga atĩa?
Unajua hiyo inasema nini?
Daughter of Abraham.
Dada wa Abrahamu.
Abraham is father of faith. Mwathani arogocwo.
Tumeitanishwa na baba wa imani.
Ibrahimu nĩ ithe witũ wa wĩtĩkio.
Ibrahimu ni babu wetu wa imani.
Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ amuonire, akĩmwĩta rĩtwa, akĩmwĩra mwarĩ wa Ibrahimu, akĩnyoca guoko gwake,
Wakati Yesu alimtazama akamuita jina, akamuita dada wa Ibrahimu, akamshika na mkono wake
akĩmũrũgamia.
akamsimamisha.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrenda kuuga atĩa?
Nataka kusema nini?
Hĩndĩ ĩrĩa ũinamĩte, hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ wĩ werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũragerera
Wakati umeinama, wakati unapitia kwenye jangwa, wakati unapitia jangwani,
ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkuonera rĩtwa.
hata hakuna mwenye anakufahamu jina.
Hĩndĩ ĩrĩa ũtindĩkĩrĩirio nĩ mũrimũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtana nawe, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩta rĩtwa, ona no gũkorwo gũkũ wĩtagwo mũtumia ũrĩa wa burana ndune,
Wakati umefinyiliwa na hakuna mwenye anaweza taka kuitanishwa na wewe. Hata hakuna mwenye anataka kuita jina. Hata hapa unaitwa mama aliyevaa sweta nyekundu.
mũtumia ũrĩa wĩkaga, nĩũramenya ũrĩa wĩkaga thĩna ũrĩa wĩnaguo.
Wewe unajua unaitanishwa na shida ulio nayo.
Ona ndagĩtarĩ agwĩtaga mũndũ ũrĩa wa pressure.
Hata daktari anakuita yule mtu wa ugonjwa wa kisukari.
Oka tũkambara arĩa mena pressure moke mwena.
Wale walio na ugonjwa wa kupiga moyo waje Pande hii,
Nĩ tondũ ona ndangĩkuonera rĩtwa.
kwa sababu hata jina hajui.
No nĩ kũrĩ Jesũ ũkwĩtaga na rĩtwa rĩega, agagwĩta the daughter of Abraham.
Lakini jina la Yesu, kama unataka jina nzuri,
We are sons and daughters of Abraham.
anakuita dada wa Ibrahimu. Sisi ni dada wa Ibrahimu.
Abraham is our father of faith.
Na Ibrahimu ni baba wa imani.
Andũ no makwagĩre rĩtwa, andũ no magwĩtanie na marĩa ũragerera,
Watu wanakuitanisha na ya uliowapitia.
andũ no makwagĩre rĩtwa, no nĩ Ngai matu-inĩ na kwĩna rĩtwa rĩaku.
Watu wanaweza kosa jina, lakini kuna Mungu mbinguni anakufahamu na jina yako.
Gũtiramakania, andũ no magũtue divorcee.
Haijalishi, watu wanaweza kukuita jina yoyote.
Niĩ ndiũĩ rĩtwa rĩrĩa wĩtagwo.
Sijui jina ambao unaitwa.
Nĩ ũgeretie gũthondeka kĩhiko gĩaku,
Umejaribu kutengeneza ndoa yako.
nĩ ũgeretie gũthondeka kĩhiko gĩaku mĩaka mĩingĩ,
Umejaribu kutengeneza ndoa yako miaka mingi,
na no kũgwa kĩragwa.
lakini bado tu inadidimia.
Gĩtikũgwa nĩ tondũ inĩ
Lakini kuna Yesu mbinguni,
na nĩwe mwambĩrĩria wa kĩhiko.
na yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa.
Na certificate ya kĩhiko mũndũ aheagwo atahikĩte tondũ kĩanjĩrĩirio nĩ Ngai matu-inĩ.
Na ndoa huwa inakabidhiwa kwa sababu ilianza na Mungu mbinguni.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
No gũkorwo wĩna ciana manyuaga njohi, wĩtagwo nyina wa arĩu, ũinamĩtio nĩ ciana ciaku nĩ tondũ wa ũrĩa maranyua njohi.
Unaweza kuwa na watoto, wao ni kulewa, unaitwa mama ya walevi, umeinamishwa na watoto wako kwa sababu wanaolewa tu.
No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ugaga atĩrĩrĩ, ũthamaki wa matu-inĩ na witũ na ciana citũ tũtiratiga twakoma,
Lakini kuna Mungu mbinguni anasema ufalme wa mbinguni ni wetu na watoto wetu, hata sitamwacha kwa shetani,
nĩ ũthamaki wa matu-inĩ.
ni wa ufalme wa mbinguni.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Wĩtagwo rĩtwa rĩrĩkũ?
Unaitwa jina gani?
Nĩkĩĩ gĩkũinamĩtie?
Ni nini imekupindisha?
Nĩkĩĩ gĩkũinamĩtie?
Ni nini imekupindisha?
Nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũkũinamĩtie nginya ũkaga kuona wĩhokeku wa Ngai?
Ni nini imekupindisha mpaka unakosa kuona uaminifu wa Mungu?
Nĩkĩĩ kĩu?
Ni nini hiyo?
Nĩ kũrĩ na Ngai wa kũinamũrana.
Kuna Mungu wa kunyoosha.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Jesu ndonaga ta ũrĩa ithuĩ tuonaga.
Na Yesu haoni ama hatazami kama vile sisi tutazama.
Akwendete na wendo wa magegania,
Yeye anakupenda na upendo wa maajabu,
tondũ we nĩwe ũĩ harĩa akũrutire na thogora ũrĩa akũgũrire.
kwa sababu anajua ile gharama aliyoienda wakati huo
Nĩoĩ ruo rũrĩa aiguire mũtharaba-inĩ nĩgetha wonekane,
na uchungu aliyouhisi katika msalaba ili wewe upatikane,
na nĩkĩo nĩegũkũinamũra.
na ndiposa atakunyoosha wewe.
Gũtiramakania marĩa ũragerera, no nĩ kũrĩ Jesũ ũinamũraga andũ, ũrainamũra mĩtũrĩre itũ.
Haijalishi unayoyapitia, lakini kuna Yesu ambaye ananyosha watu, ananyosha hali zetu,
Nĩ arainamũra mĩtũrĩre itũ
atanyosha maisha yetu
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu.
Nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga andũ, kwĩ Ngai wambararagia andũ
Kuna Yesu ambaye ananyosha, kuna Mungu ambaye anainua watu
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu.
Ngai ndaragio kĩũria
Mungu haulizwi maswali
nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku.
kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Niĩ ndĩraririkana atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ũnjĩkagĩra hinya.
Mimi nakumbuka, na jambo hili lanitia nguvu,
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjĩtire wĩra-inĩ wake rĩ,
wakati Mungu aliniita katika kazi yake,
gũtiarĩ atumia ahunjia from nowhere,
hakukuwa wa mama wa wahubiri mahali popote,
gũtiarĩ. No Ngai tondũ nĩ anjĩtire rĩ,
lakini kwa sababu Mungu mwenyewe aliniita
na nĩwe wathurire o kũrĩa ndarĩ rĩ,
na ni yeye alinichagua kwenye nilikuwa
na akĩndua ndungata yake rĩ, githĩ ndanjũĩ na rĩtwa rĩakwa?
na akanifanya niwe mhudumu wake, si ananifahamu kwa jina langu?
Amĩkire sure nĩ athondekera njĩra,
Alihakikisha kwamba amenitengenezea njia
na akĩ make sure kũrĩa itoĩkaine nĩkuo ekũnjĩtĩra.
na akahakikisha kwamba kwenye sijulikani ndiko ataniita.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrenda kuga atĩa?
Nataka kusema nini?
Kwĩ Ngai ũtonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũrora andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Kuna Mungu ambaye haoni mlima ama giza akija kuangalia watu wake katika jina la Yesu.
Kwĩna Ngai ũkũĩ na rĩtwa rĩaku.
Kuna Mungu ambaye anakufahamu kwa jina yako.
Mũtumia ũyũ ndoĩkaine, no Jesũ nĩoĩ rĩtwa rĩake.
Huyu mama hakujulikana, lakini Yesu alifahamu jina yake.
Mũthenya ũrĩa macemanirie na Jesũ,
Wakati walikutana tu na Yesu,
Jesũ amwĩtire daughter of Abraham.
Yesu akamuita dada wa Ibrahimu.
Nawe kuma rĩrĩa wacemanirie na Jesu,
Naye wewe wakati ulikutana na Yesu,
ona ũmũthĩ nĩ ũgũcemania nake, nĩ ũkũ-encounter na power yake,
hata siku ya leo utakutana na Yesu. Utakutana na nguvu zake
na maica maku nĩ magũcenjia,
na maisha yako yatabadilika, kwa sababu kuna Yesu, kuna Mungu mbinguni.
nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ wĩtagwo marĩtwa maingĩ.
Unaitwa majina mengi,
Andũ no magwĩte single,
watu wanaweza kukuita wewe wa kipekee.
no magwĩte
Mtu akuite
divorcee,
mwenye ambaye ameachana,
kana magwĩte step parent,
ama akuite wazazi wa kando,
kana wĩtwo widow,
ama uitwe mama ambaye ni mjane,
kana retired
ama uitwe aliyestaafu,
or old parent.
ama mzee mkongwe.
No wĩtwo marĩtwa mau mothe.
Waweza itwa majina hayo yote.
Ona wĩra waku no ũtũme wĩiname.
Hata taabu zako zinaweza sababisha uiname.
Kwĩna maũndũ maingĩ mangĩkũinamia mũtũrĩre-inĩ.
Kuna mambo mengi ambayo yanaweza sababisha upindane katika hali ya
Wĩra waku no ũtũme wĩiname.
kazi yako, yaweza sababisha
Gĩthomo no gĩtũme wĩiname.
masomo pia yaweza sababisha upindane.
Kũmaka no gũtũme wĩiname.
Kushtuka kwaweza sababisha uiname.
Na health yaku no ĩtũme wĩiname.
Hata afya yako yaweza sababisha upindane.
Kwĩna maũndũ maingĩ mangĩtũma wĩiname.
Kuna mambo mengi,
No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau rĩ,
lakini
nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ.
kuna Mungu mbinguni.
Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ
Kuna mambo katika hali hii ya dunia yanaweza sababisha upindane,
mangĩtũma wĩiname. No nĩ kũrĩ Jesu matu-inĩ ũrĩa wonaga kũinama gwitũ,
lakini Yesu mbinguni ambaye anatazama kuinama kwetu,
na hĩndĩ ĩrĩa ona kũinama gwitũ
na wakati ameona kuinama kwetu,
okaga agatũinamũra, agoka agatũnyita na guoko gwake,
anakuja anatunyoosha, anatushika na mkono wake, anatusimamisha, tunasimama tena.
agatũrũgamia, tũkarũgama rĩngĩ. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, hau verse 16,
Neno la Mungu linasema hapo mstari wa 16,
and this woman,
na huyu mwanamke
a daughter of Abraham,
aliye wa uzao wa Ibrahimu,
as she is,
ambaye
whom Satan has bound for 18 long years.
shetani amemfunga miaka 18.
Kwĩna Bibilia yauga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũyũ rĩ, ũcio Jesu areta son of daughter of Abraham rĩ,
Biblia inasema huyu mwanamke, ni kwa nini anamuita uzao wa Ibrahimu?
atũrĩte ohetwo nĩ ngoma
Alikuwa ameishi kama ameshikwa na shetani mateka
mĩaka 18, ndangĩahotire gwĩka ũndũ, ndangĩahotire kwĩruta kĩoho-inĩ,
miaka 18. Hangeweza kufanya lolote, hangeweza kutoka katika kifungo kile,
o tiga nĩ Jesu wokire akĩmũruta.
lakini isipokuwa ni Yesu alikuja akamtoa.
Na niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhota gũkũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa wohetwo nĩ ngoma
Na mimi nataka kukuambia, hakuna yeyote yule anaweza, hakuna chochote kingine kinaweza wezana. Ile ambayo umefungwa na shetani na inakuinamisha,
kana gũkũinamũra, o tiga nĩ Jesu.
ila Yesu pekee.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesu nowe ũngĩhota.
Yesu pekee ndiye anaweza.
Mbeca itingĩkũinamũra, mbeca mbeca,
Pesa haziwezi kukuinamisha,
no Jesu no ahote.
lakini Yesu anajua.
Gĩthomo gĩtingĩhota, no Jesu no ahote.
Masomo hayawezi kukuinamisha, lakini Yesu anaweza.
Kĩrĩa wĩnakĩo gĩtingĩhota, no nĩ kũrĩ Jesu.
Chochote ulicho nacho hakiwezi, lakini kuna Yesu.
Twacemania nake ngoro citũ ikahona, agatũgiria maithori.
Tukikutana na yeye, roho zetu zinapona, anatupanguza machozi.
Mũtumia ũyũ, in other words, atũrĩte arĩrĩte,
Huyu mama alia, kwa majina, kwa mambo mengine aliishi kama amelia, aliishi kama amemwaga machozi,
atũraga na maithori, atũrĩte na maithori, akayagĩra Ngai,
aliishi na machozi akililia Mungu,
ahoya narĩ korwo ihoya rĩakwa Ngai nya
anaomba Mungu kwamba ombi langu likifika,
na ihoya rĩakwa rĩakinya, korwo ihoya rĩakwa,
kama ombi langu laweza fika,
matũ maku maigue makaya makwa.
masikio yako yasikie kilio changu.
Mũtumia ũyũ atũraga ũguo.
Huyu mama aliishi hivyo.
Ngai ũnjĩke wega, Ngai ũnyambararie, Ngai ũhonokie ciana
Mungu nitende mazuri, Mungu niinue, Hata watoto wangu,
Ngai ũnamũre biacara yakwa, Ngai ũhonie.
hata katika biashara yako, Mungu uniponye.
Atũrĩte ahoete ũguo, atũrĩte ainamĩrĩire.
Aliishi kama ameomba hivyo, aliishi kama amepindana.
No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ matũ na nĩ mwĩhokeku na nĩ ahingagia, na wĩhokeku wake nĩ wa tene na tene.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu wetu ako na masikio na ni mwaminifu na hutimiza, na uaminifu wake ni wa milele daima.
Agĩcemania na mũtumia ũyũ, ndabatarire kũheo history,
Akakutana na huyo mama. Hakuhitajika kupea historia yake,
no nĩ acemanirie nake akĩmwĩka maũndũ mega.
lakini alikutana na yeye akamtenda mambo mazuri.
Na niĩ ndĩrakwĩrĩra atĩrĩrĩ, Jesũ ũcio wekire ũguo rĩ, kiugo kiugaga nĩ waira, nĩ waira
Na mimi nakwambia yule aliyefanya hivyo ndiye jana, leo na milele na milele.
ũmũthĩ ona tene na tene. Ũrĩa ekire hĩndĩ ĩyo, ona ũmũthĩ ndarĩtwo nĩ hinya, nĩ egwĩka rĩngĩ, nĩ egwĩkĩra arĩa mamwĩtĩkĩtie na arĩa mamũcũthĩrĩirie na arĩa mamwetereire, arĩa maraina rwĩmbo, arĩa maina rwĩmbo atĩ gweterera ndetereire Mwathani ũngirĩrĩirie.
Vile alitenda hivyo, hata leo ako na nguvu bado, atatenda tena. Anainua wanaoamini na wanaomtazama na wale wanaomsubiri, wale wanaimba wimbo eti ni kumngoja, nilimngoja Bwana kwa subira.
Mũtumia ũyũ ainaga rwĩmbo rũu, akĩina mwaka wa mbere, Mwathani no ngwetereire, nĩ njũĩ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ.
Huyu mama aliimba tu wimbo huo. Mwaka wa kwanza, Mungu bado nakusubiri, na ninajua kwamba unakuja kufanya mambo mazuri.
Akĩina rwĩmbo rũu, akĩina mĩaka 18, nake Jesũ witũ agĩũka.
Akaimba huo wimbo, akaimba miaka 18, na Yesu akakuja
Mũthenya mwaka waku wa 18 nĩũkinyĩte.
mwaka wa 18.
Jesũ agwĩke wega. Nĩ Ngai ũhingagia irĩkanĩro, nĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we ndatĩagĩra andũ maũndũ, we nĩ mwĩhokeku.
Na Mungu akufanye ahitimize ahadi, na yeye habadiliki, hafanyii sura,
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ wa ma, na ndaheenanagia.
ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu.
Ngai si kama mwanadamu ya kwamba anaweza danganya. Mungu wetu ni mwaminifu, ahadi zake ni za milele.
Ngai witũ ni mwĩhokeku.
Kama jinsi alivyofanya siku hiyo, hata siku ya leo atafanya.
Maũndũ marĩa eka ũmũthĩ no eke,
Maana yeye ni Mungu, we nĩ Ngai, na nĩ Ngai mahinda mothe.
kwa sababu
Yeye ni mwaminifu, yeye anaweza.
Mungu katika kila hali. Yeye mwĩhokeku na nĩahotaga.
Andũ no maremwo,
Ndangĩremwo.
andũ no maremwo, andũ magũteithagia magakinya handũ makanoga, no Ngai witũ okaga rĩmwe rĩa kũigana.
Watu wanaweza shindwa, watu wanakusaidia wanafika mahali wanachoka, lakini Mungu wetu anakuja moja na ya kutosha.
No ũretĩkia Ngai witũ nĩekaga, Ngai witũ nĩekaga, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩekaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Nani anaamini kwamba Mungu wetu anafanya? Mungu wetu anafanya. Mungu wetu ni mwaminifu, anatenda katika jina la Yesu.
Nĩ njũĩ nĩekaga.
Mimi najua anatenda.
Kwĩ hĩndĩ ĩmwe mami witũ akĩrwo nĩ mũrwaru ngoro,
Kuna siku moja mama yangu akaambiwa kwamba yeye ni mgonjwa wa ugonjwa wa moyo.
na hĩndĩ ĩrĩa erirwo nĩ mũrwaru ngoro rĩ,
Na wakati aliambiwa kwamba ni mgonjwa wa moyo,
tũkĩrwo tũmũtware India.
tukaambiwa tumpeleke India.
Twĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe rĩ,
Tukiwa katika hiyo hali ya mambo hayo yote,
ngĩririkana nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga.
nikakumbuka kwamba kuna mtu Mungu hutenda.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Niĩ ngĩthiĩ mbere ya Ngai, na hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ okĩte gwitũ mũciĩ rĩ,
Nikaenda mbele za Mungu. Na wakati mmoja nikienda katika nyumba ya maombi, kama amekuja kwetu nyumbani, akasema hataachwa.
akiuga ndegũtigwo. Twĩ njĩra-inĩ rĩ,
Tukiwa katika njia,
we tondũ ndarahota gũthiĩ, nĩ ahũmaga mũno, ndahotaga gũthiĩ rĩ,
hakuweza kutembea vizuri kwa sababu alipumua sana.
Agĩkuo nĩ bikibiki.
Akabebwa na pikipiki.
Hĩndĩ ĩrĩa akuirwo nĩ bikibiki rĩ,
Wakati alibebwa na pikipiki, akaanguka.
akĩgũa. No rũciũ nĩ araroka kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ atwĩre nĩma nĩ arathiĩ India.
Na kesho yeye alikuwa aamkie kwa daktari ili daktari ahakikishe kama anaenda India.
Dr. Gikonyo.
Daktari Gikonyo.
Si mnamjua yule wa Karen Hospital?
Githĩ mũtimũ ũcio wa kũrĩa Karen.
Aya, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ no tukiuga caitani we maheni.
Na tukasema kwamba wewe shetani wewe ni muongo.
Mami agĩũkĩra, tũgĩthiĩ tũkĩhoya, na ngĩra Ngai ndakwĩhokera mami,
Mama akaamka. Tukaenda tukaomba. Na nikaambia Mungu na kuaminia mama yangu.
na ngĩmũtwara handũ hake mwene e wika.
Na nikampeleka mahali fulani peke yake.
Ngĩka ta Jesu, ngĩmũtwara handũ hake kando,
Nikaita Mungu, nikaita Yesu na nikampeleka mahali fulani.
Na niĩ ngĩthiĩ handũ hakwa.
Nami nikaenda mahali pangu.
Ngĩra Ngai, Ngai igũrũ
Na nikaambia Mungu, juu mbinguni
nĩ kũrĩ spare part cia mĩĩrĩ itũ.
kuna aina yoyote ya kila kiungo cha miili yetu.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Koguo na spare part ya ngoro nĩwe wamĩũmbire igũrũ nĩ kũrĩ.
Hata viungo za moyo ziko tu kwako.
Na tũkĩhoya.
Na tukaomba.
Mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩ,
Siku nyingine iliyofuata tukienda hospitali,
agĩthiĩ agĩthimwo blood pressure.
mama akapimwa hali ya kupiga moyo.
Tondũ yakoragwo ĩ igũrũ rĩ,
Kwa sababu ilikuwa juu,
ĩgĩkorwo ĩ normal.
ikawa iko normal.
Na tũtinotice.
Na hatukufahamu.
Tũtiamenyire.
Hatukufahamu.
Ona twĩna mũthuri wakwa tũtiamenyire.
Hata tukiwa na mume wangu hatukufahamu.
Tũgĩthiĩ gĩthimi-inĩ kĩa ngoro.
Tukaenda katika kupimwa moyo sasa.
Hĩndĩ ĩrĩa twathire hau rĩ, ngĩona ndagĩtarĩ auma.
Wakati tulifika hapo, nikaona daktari amechomoka.
Agĩthiĩ agĩta ndagĩtarĩ iria ingĩ.
Akaita madaktari wengine
Akĩmera mone ona ithuĩ nĩ tũrona ngoro ũrĩa ĩrahũra. Ona mũthenya ũcio nĩguo ndonire ngoro ũrĩa ĩhũraga.
ati waone vile moyo unapiga.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mathiũrũrũkĩirie ũguo rĩ, ngĩigua Dr.
Wakiwa wametuzingira hivyo,
Gĩkonyo auga, ĩno ĩkĩhana ya kana.
Daktari Gikonyo akasema si hii ni kama ya mtoto.
Mami witũ akĩhona nginya ũmũthĩ ũyũ.
Mama yetu akapona.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Thaa ici ona ahaicaga stairs. Thaa ici ahaicaga nginya stairs akĩambata gwake.
Siku hizi anapanda hata kwa ghorofa juu.
Na Ngai akĩmwĩka wega.
Na Mungu akamtenda mazuri.
Nĩkĩo ndĩna confidence ingiuga atĩrĩrĩ,
Ndiposa niko na ujasiri nikisema kwamba Mungu wetu hufanya.
Ngai witũ nĩekaga. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na agĩikara atakũnyua nginya ndawa cia pressure.
Na akawa sasa hakunywi dawa tena.
Ndagĩtarĩ akiuga ngoro ĩno nĩ gwĩtigĩra ĩtigĩrire thibitarĩ yauga ĩhone.
Hii moyo iliogopa hospitali ikasema ipone.
Na niĩ ngĩanĩrĩra ngĩmwĩra nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Nami nikatazama nikasema amepona katika jina la Yesu.
Dr. Gikonyo akĩndora
Daktari Gikonyo akanitazama
akĩnjũria, kairĩtu wauga atĩa?
akaniuliza, msichana wasema nini?
Ngĩmwĩra nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Nikamwambia amepona katika jina la Yesu.
Mũthenya ũngĩ ndaiguire akĩruta wĩira kĩbindi-inĩ kĩoria ndagĩtarĩ atĩ andũ arĩa mahoyaga nĩ mahonaga.
Na siku nyingine akitoa ushuhuda akasema wale wanaoomba huwa wanapona.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Augire ũguo Inooro TV.
Alisema hivyo katika Inooro televisheni.
Ngĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotaga.
Nikaambia Mungu ni asante kwa sababu hawezi.
Koguo gũtiramakania kĩrĩa gĩkũinamĩtie,
Haijalishi kinachokupindanisha,
no nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga.
lakini kuna Mungu ambaye anafanya.
Reverend nĩ mũira nĩoĩ mami witũ.
Reverend ni mshuhuda, anajua mama yangu.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani akumio.
Bwana asifiwe.
Koguo kwĩna Ngai matu-inĩ.
Hivyo basi kuna Mungu mbinguni.
Harĩa ndagĩtarĩ akinya mũico, Ngai akoerera ho.
Wale wamefika mwisho, naye anachukulia hapo.
Ithe ndũgeretie ũndũ ũcio ũragũtindĩka.
Si umejaribu hayo yanayokusukuma?
Ithe ndũgeretie ihinda inene.
Si umejaribu muda mrefu?
Rehera Jesu.
Letea Yesu.
We nĩahotaga.
Yeye anaweza.
Nĩgetha ũgĩe na ũira.
Ili uwe na ushuhuda kwamba Yesu anaweza.
We nĩahotaga. Ngai witũ nĩahotaga.
Mungu wetu anaweza.
Jesu witũ nĩahotaga. Jesu witũ nĩahotaga.
Yesu wetu anaweza.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Katika jina la Yesu.
Tũngĩmwĩhoka na tũmwĩrĩgĩrĩre, we nĩahotaga.
Tukimwaminia na tumtazamie, yeye anaweza.
Gũtiramakania nĩ mĩaka ĩigana ũthĩnĩkĩte.
Haijalishi miaka ulio tabika, haijalishi umelia miaka ngapi,
Gũtiramakania ũrĩrĩte ihinda rĩigana atĩa. Gũtiramakania mĩaka ĩrĩa ũnyũrũrĩtio.
haijalishi umedhihakiwa miaka ngapi, lakini Mungu wetu anaweza.
No Ngai witũ nĩahotaga. Ngai witũ nĩekaga.
Mungu wetu anatenda.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Mungu wetu ni mwaminifu,
Ekaga nĩgetha tũmũgoce.
anatenda ili tumsifu.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Koguo rĩ, gũtiramakania kana ũninĩte mĩaka 18.
Kwa hivyo haijalishi ama ni miaka 18,
Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico.
leo ndio siku ya mwisho kwa wale wanaoamini
Kũrĩ arĩa metĩkĩtie, Ngai nĩakũmũinamũra.
kwamba Mungu atamnyoosha
Tũrarũgama na ciĩranĩro cia Ngai.
na ahadi za Mungu.
Angĩkorwo nĩ biacara ĩgwĩte, ona tũrarũgama na ciĩranĩro cia Ngai atĩ Ngai nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko Maitũ
Kama ni biashara imeanguka, tunasimama na ahadi za Mungu Ati kwamba utabariki kazi za mikono yetu katika jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo nĩ mũrimũ, kũhetũkĩra kũhũrwo kwa Jesũ nĩ twamũkagĩra kũhonio.
Kama ni ugonjwa, lakini mkono wa Yesu unapokea aliyegonjeka.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩkĩ kĩu gĩkũinamĩtie?
Ni nini imekuinamisha?
Nĩkĩ kĩu gĩkũinamĩtie?
Ni nini imekuinamisha?
Nĩ gũtiganĩrio nĩ andũ.
Ni kuachiliwa na watu.
Nĩ tũrĩ na mũrata ũtangĩtũtiga, na nĩ atwagĩrĩire, nĩ atwagĩrĩire hĩndĩ ciothe.
Kuna rafiki ambaye hatatuacha, na yeye
Nĩ mũrata mwega, akĩrĩte arĩa tũciaranĩirwo, ona arĩa tũciaranĩirwo no manogio nĩ ithuĩ, ona no magwĩte subua, no nĩ kũrĩ na brother ũtangĩtũtiganĩria.
anatupenda siku zote. Ni rafiki mzuri, na hata wale kuliko wale tumezaliwa pamoja wanaweza choka na sisi, hata wanaweza kukuita sumbua, lakini kuna ndugu ambaye hawezi
Ũcio, he is our big brother and his name is Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ kũrĩ na Ngai ũinamũraga andũ, nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ na Ngai ũreka rĩngĩ, ũreka rĩngĩ, nĩ areka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ egũgwĩkĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku.
Kuna Mungu ambaye anatunyosha. Kuna Mungu wa wakati mwingine. Kuna Mungu wa miaka anatenda tena. Anatenda tena katika jina la Yesu, na atakutendea kwa sababu ni mwaminifu.
Wamwĩhoka no mwĩrĩgĩrĩre, we nĩ ahotaga gwĩka, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema.
Ukimwamini na umtumainie, yeye anaweza kufanya. Hakuna jambo linaweza
Aragia na kiugo gĩake atĩrĩrĩ, aragia na kiugo gĩake atĩrĩrĩ,
anazungumza kupitia neno lake hivi,
atĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩremwo nĩguo?
ni jambo gani ambalo nisiloliweza?
Nĩ atĩ itangĩhota gwĩka?
Ni jambo gani siwezi kuliweza?
Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai atangĩhota gwĩka?
Kuna jambo ambalo Mungu hawezi kulitenda?
Gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩhota gwĩka.
Hakuna jambo ambalo hawezani nalo.
Ngai ũyũ witũ nĩ ahotaga maũndũ mothe.
Mungu huyu wetu anaweza mambo yote.
Bibilia yauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ acemanirie
Neno limesema wakati Yesu alikutana
na mũtumia ũcio watũrĩte ainamĩte mĩaka 8,
na huyo mama aliyeishi kama amepindana miaka 18,
akĩtũma ainamũke, akĩmũrũgamia, na nĩ tondũ wa kuonwo nĩ Jesũ akĩina akĩrũgama rĩngĩ.
akamnyoosha, akamsimamisha. Na kwa sababu ya kutazama na Yesu
Kwĩna maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ
akasimama tena. Kuna mambo katika maisha yetu
matũmaga twage, matũmaga tũiname.
yanasababisha tupindane.
Kũrĩ na tũũndũ twĩhithagĩra thĩinĩ witũ.
Kuna mambo ambayo yamejificha ndani yetu.
We ndũngĩ, wĩ mbere ya andũ wonekaga wĩ mwega,
Ukitizamwa unaonekana ukiwa sawa,
tondũ ndũngĩenda kuonwo weakness yaku.
kwa sababu hauwezi onekana udhaifu wako.
Kũrĩ na mehia tũkoragwo tũhithĩte thĩinĩ witũ,
Dhambi tunakuwa tumezificha katika ndani yetu,
na hĩndĩ ĩrĩa twĩ mbere ya andũ tuonekaga tũrĩ atheru.
lakini tukitazamika hivi tunaonekana tukiwa watakatifu.
Jesũ witũ nĩ aroka kũ-uncover maũndũ marĩa mahithĩtwo,
Yesu wetu anakuja kufichua ama kufunua yaliyofichika,
nĩgetha ũtigage gũikara wĩ rejected,
ili usikae kama umeachiliwa.
ũkĩũragia kana maya no akuohere,
Unauliza ni nani akusamehe?
ũkĩũragia mambo haya ambayo nimetenda,
Maũndũ marĩa njĩkĩte
anaweza kunisamehe?
no anjohere.
Yesu anaweza.
Jesu no ahote.
Wewe usifiche dhambi zako mbele za Bwana.
Ũguo ndũkahithe mehia maku mbere ya Ngai.
Yeye anakuona,
Jesu we nĩ arakuona, akũĩ wega.
anakujua vyema. Kwa hivyo yale mambo ambayo yanakufanya unaishi ukiwa umeinama, lakini ukiwa mbele za watu ni kama umesimama,
Maũndũ marĩa matũmĩte wĩiname na ũkĩonwo nĩ andũ ũroneka ũrũgamĩte,
Yesu atakusimamisha kwa sababu anayaona. Yeye atakusamehe. Damu yake ingari na nguvu ya kusamehe dhambi na makosa.
Jesu nĩ aramona na nĩ egũkũrũgamia tondũ thakame yake ĩna hinya na ya gũkũrũgamia.
Pengine uliitwa na Bwana katika kazi yake. Rĩngĩ nĩ wetirwo nĩ Ngai wĩra-inĩ wake,
Labda uliitwa kazini mwa Mungu
nawe wathiathia ũkĩona Ngai ta akũhenirie ũgĩcoka na thutha.
na ukaona kama Mungu alikudanganya ukarudi nyuma.
Ngai nĩ arestoaga back in the name of Jesus.
Mungu huwa anarejesha tena.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ.
Leo ni siku yetu.
Maũndũ marĩa twekĩte na kana mũito ũrĩa wetĩirwo nĩ Ngai, kana Ngai nĩ akũheire kĩheo
Mambo tuliyoyatenda na ama yale uliyoitiwa na Mungu, ama Mungu alikupea
ũkĩaga gũkĩrutithia wĩra,
ukaacha kuifanyisha kazi,
agĩũka agĩkĩiyĩra.
akaja akaichukua.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Leo ni siku yako katika jina la Yesu.
Ngai witũ nĩ ahotaga na nĩ egũgũcokeria kĩheo gĩaku na nĩ egũkwerũhĩria hinya
Mungu wetu anaweza na atakurejeshea huduma yako na atakufanya upya nguvu zako
nĩgetha ũtungatĩre Ngai ũrĩa wamũtungatagĩra tene.
ili umtumikie Mungu kama mbele.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kĩheo kĩrĩa akũhete, ĩyo nĩ taranda waheirwo nĩ Ngai, nawe ũkĩoya ũkĩmĩhumbĩra.
Kipawa uliopewa, hiyo ni talanta uliopewa na Mungu, nawe ukachukua ukaificha.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũmĩhumbũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Leo ni siku ya kuifunua katika jina la Yesu.
Igũrũ gũtirĩ wĩra,
Mbinguni hakuna kazi.
wĩra tũraruta gũkũ thĩ igũrũ nĩ mũcara tũkagĩra
Kazi tunaifanya hapa mbinguni ni mshahara tutalipwa katika jina la Yesu Kristo.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũtungatĩra Ngai twĩ gũkũ thĩ,
Tutamtumikia Mungu tukiwa hapa duniani,
igũrũ nĩ mũcara tũkagĩra.
mbinguni tutaendea mshahara wetu.
Koguo thikũria taranda yaku.
Kwa hivyo fichua ama funua talanta yako.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Mungu wetu ni mwaminifu katika jina la Yesu.
Maũndũ marĩa moru me thĩinĩ witũ,
Mambo yaliyo maovu yaliyo ndani yetu,
Ngai witũ ena hinya wa gũtũrekera,
Mungu wetu ako na nguvu ya kutusamehea,
atũthambie rĩngĩ na thakame yake
atutakase mara tena na damu ya Yesu,
na atũcokie ngwatanĩro-inĩ nake,
na aturejeshe katika ushirika wetu na yeye,
nĩ tondũ we nĩ atuonaga.
kwa sababu yeye anatuona.
Rĩngĩ kũrĩ maũndũ mau matũmire ũiname
Mambo ambayo yaliyosababisha upindane,
ũkaremwo nĩ gũtungatĩra Jesũ.
unashindwa kumtumikia Yesu.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũina ta mũini wa rwĩmbo
Leo ni siku ya kusema kama mwimbaji wa wimbo,
atĩ njaũra mĩrigo yothe
eti niondolee mizigo yote,
ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩgiragia nguone Mwathani, ĩrĩa ĩgiragia nguone Mwathani,
ile ambayo ni mizito na ile miepesi, ambayo inanizuia ni kuone wewe Mungu, niondolee yote
njaũra yothe. Mĩrigo ĩrĩa ĩgiragia ngũtungate,
ili kwamba nikuhudumie.
mĩrigo ĩrĩa ĩgiragia hoe Ngai,
Mizigo ambayo inasababisha usimuombe Mungu,
mĩrigo ĩrĩa ĩtũmaga njage kũhingia wendo waku.
mizigo ambayo inasababisha niache nikose kutimiza kazi yako.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuohorwo mĩrigo yothe
Leo ni siku ya kuondolewa mizigo yote,
ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ
ile miepesi na ile migumu,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu.
Mwathani witũ arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesũ witũ nĩ ahotaga agatũrũgamia, agatũhe hinya, agatwĩkĩra, agatwerũhĩria hinya, agatũcenjeria marĩtwa nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Yesu wetu anaweza, anatusimamisha mara tena, anatupa nguvu, anatufanya upya nguvu zetu, anatubadilishia majina ili tuendelee mbele katika jina la Yesu.
Koguo Ngai witũ nĩ ahotaga.
Kwa hivyo basi Mungu wetu anaweza.
Koguo ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũtiramakania kĩrĩa gĩkũinamĩtie, no Jesũ nĩ aroka gũkũinamũra.
Ujumbe wangu siku ya leo ni haijalishi inayosababisha upindani, lakini Yesu anakuja kukunyosha.
Gũtiramakania ũikarĩte mĩaka ĩigana wĩ mũinamu,
Haijalishi miaka ambayo umeishi ukiwa umeinama,
no Jesũ witũ nĩ aroka gũkũinamũra.
lakini Yesu anakuja kukunyosha.
Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũinamũrwo, na tũkũinamũrwo nĩ kũrũgamio na kũheo hinya wa gũthiĩ na mbere nginya tũgakinya matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Siku ya leo ni siku ya kusimamisha na kupewa nguvu ya kuendelea mpaka tufike mbinguni katika jina la Yesu.
Ngai amũrathime.
Bwana Yesu awabariki.
Ndacoka gwitũ Naikuru ngatwara kĩ?
Nikienda Nakuru nipeleke
Bwana awabariki sana.
Mwathani aromũrathima mũno.
Karibu sana.
Hallelujah. Tusimame na miguu yetu. We are not appreciating the preacher, we are appreciating God. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninasema tuinuke na miguu yetu, nipatie sauti mzuri Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasema tuinue mikono yetu na sauti zetu.
Wacha tupongeze Mungu kwa neno lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema tupongeze Bwana, si lazima upate style. We fanya kwa sababu ya vile Mungu amekuhudumia. Fanya kwa vile Mungu amenena na wewe. Fanya Mungu kwa sababu ya yale amenena. Pigie Bwana makofi kwa yale yako tayari kukufanyia katika jina la Yesu. Kama uko na imani, kuna jambo litatendeka ndani yako.